Kithirisha kumtaja Allah tabaraka wa taala. Adhkari hizi ndio amali nyepesi, hakuna haja kuwa na udhu, hakuna haja kuwa tahara, hauna haja kuelekea kibla, hauna haja kuwa msikitini. Popote ulipo, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Asubuhi na jioni mtaje Allah tabaraka wa taala. Ulimwengu una hatari nyingi, hasa kwenu nyinyi wanawake. Katika utafiti ulioko, hakuna washirikina wengi kama wanawake. Kwa jambo dogo linamuingia kwenye jicho na anamdhuru mwenzake, na hakuna kitu chenye kupambana na ushirikina unapotumwa kwako isipokuwa dhikri. Kama ni mtu wa kumtaja Allah kila mara, wallahi ile dhikri inapambana, dhikri inapambana. Ni tukio limetokea hii wiki, kuna mtu amepigiwa simu, mimi nina tatizo hili na hili na hili na hili, na watoto wangu nitaka waende wakasome sijui nini, sina uwezo, natafuta nitafutie. Aliambiwa tatizo hili, akasema huu ni wakati wa swala, tutazungumza baada ya tarawih, nitakupigia simu, nitakutafuta, hii ndio namba yako eh. Baada ya tarawih yule akaona amechelewa, wakati huu siwezi piga simu, pengine mtu ame. Alipolala yule akaona vituko vikubwa sana, watu wamekuja wamfanyaje. Akishtuka kuna message, message yenyewe ni WhatsApp audio. Akifungua ni yule yule alomwambia ana matatizo takatuzungumze, amwambia mtu tayari huyu jamaa ashaingia kwenye line. Huyu jamaa, huyu shekhe jina lake aitwa hivi na hivi na hivi na hivi, patiliza haraka, patiliza, tutatumia sauti yake kumwangamiza. Amtumia yule mchawi mwenzake, message ikarudi kwa nani? Kwa yule mwenye kufanyiwa uchawi. Yule akaisikiliza, akamregeshea, akamwambia vipi, hebu isikilize hiyo message. Aliposikiliza yualia, pole, samahani, ni shetani. Amwambia Ramadhani mashetani wamfungwa. Tumeona, mimi sikukusudia wewe, ilikuwa ni mtu mwingine. Vipi mtu mwingine? Wewe wasema shekhe mpaka ataja jina langu. Sasa haya ni mambo yako ulimwenguni, na hatuwezi kujiepusha na shari hizi ila kuwa wazuri. Moja katika jambo muhimu kwa muumini ni adhkar, kumtaja nani? Allah tabarak wa taala kwa wingi. Tumtajeni sana, kwa sababu roho nzuri zimekuwa chache sana. Watu wengi maskini kwa kutokuwa na iman ya Allah tabarak wa taala wamekuwa na hasad, wamejenga kitu kutoridhika. Sasa haridhiki yake alionayo mpaka haridhiki kwa hali ya mwingine, kinachopatikana ndani yake ni matatizo kama haya. Kwa hivyo adhkari ni kitu muhimu sana.